Inaitwa nini mahali walikuwa, tukawalipa pesa mingi sana wakina Kalonzo Musyoka. Kwani Bomas walikuwa wanafanya nini? Kwa nini hawakutoka na hiyo ripoti zao hizo za NADCO walete na waambie rais, hii ndio tumepata? Inamaanisha kwamba hata opposition kuna vile wanacheza na serikali na wanacheza Mkenya wa kawaida, kwa sababu huwezi niambia they took all 2 months wakiwa hapo, wengine walikuwa wanashuka na ndege. Hiyo ni pesa ya Wakenya. Alafu baadaye wanasema ati serikali ndio haiwajibiki. Nyinyi mkiwa na hizo report, nyinyi ndio mnatetea mwananchi wa kawaida. Mtaogopa aje kwenda kwa serikali? Na Kenya tuko, yani iko sheria yenye inatucover sisi wote. Hapo pia wasitucheze. Na this time round vile wanakuja hapa, hao pia wasikuwa wanakuja kucheza mwananchi wa kawaida, kukuja kutudanganya tu, oh, we ulipikwa pale, oh, sijui itaenda aje. Kumbe hao wanatafuta kujinufaisha wenyewe. Chenye mimi nalilia tu ni Wakenya, nasema ni pole kwa wale walipoteza maisha yao, na najua vile tunaenda hivi Kenya mahali inaelekea, najua kuna siku watapata haki yao. Sasa wacha nirudi kwa mambo yangu mimi mwenyewe kama Ruth Shatimba. Ya, ndio huyu mwenyewe sasa, kumbe umejua. Sasa mimi nimekaa hii bunge na nilitaka kiti ya women rep, lakini nikakongwa 10 nil sababu nilikuwa IEBC. So nikatulia. Sasa nimeona bunge inasonga vibaya. Sasa nimesema kama mama leo nimejitolea na nasimama na kiti ya coordinator na nalipa hizo pesa bila kuomba popote. Kama kuna mwanaume hapa nimeomba pesa, ainue mkono. Ndio wajue wamama sisi sahii hatuchezi na hatutaki mchezo. Ujue mama ndiye anajua uchungu ya mtoto. Ajuaye uchungu wa mtoto ni mama mzazi. Sasa kwa hii bunge hakuna kucheka. Mimi nataka nishikane na women rep, nishikane na wamama na vijana, na tuingie hizi maofisi bila huruma na uoga. Naenda kuregister. Tukutane kwa debe.